Hapa tukaenda kule kufanya ziara ya shule. Ile shule niwaambie, mimi nilikuwa namwambia diwani, manake ilikuwa ni kama miezi miwili mitatu iliyopita, tumefanya ziara ya shule nyingine. Ile shule mimi nikaifananisha na hiyo ambayo nimeikuta leo. Kumbe ile shule ambayo tumeikuta leo ni mpya, ni nyingine. Jamani, hebu tupige makofi, ile shule ni nzuri sana. Ile shule imejengwa vizuri, ni nzuri kabisa. Sasa hivi na madarasa 4 ambayo hivi karibuni Mungu akijalia wakamilisha mambo inaweza ikaanza kufanya kazi. Kwa hiyo mimi ninawapongezeni sana kwa ushirikiano wenu mkubwa na diwani wetu na viongozi mbalimbali ambao mmesimamia shule hii. Inapendeza kwa kweli, ni shule nzuri, ni shule nzuri sana. Mheshimiwa diwani, mimi nakupongeza sana kwa usimamizi mzuri ambao umeweza kuisimamia shule pamoja na wazazi. Wazazi hoye!
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Shinyanga mjini, kata ya Kizumbi, tulipata bahati ya kupata fedha milioni 603 kwa ajili ya kujenga sekondari nyingine ya pili. Lengo la sekondari hii ni kupunguza mwendo wa watoto. Watoto wale wanaenda Kizumbi sekondari ni kilomita wanatembea 12, 7, 8, 9. Kwa hiyo tukaweka mawazo yetu kuwa na sekondari nyingine kupunguza umbali wa watoto kwenda kule. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Mama Samia wakatupatia milioni 603, taratibu za ujenzi zikaanza na tukapata changamoto ya mkandarasi mmoja ambaye tulijikuta tumempa majengo. Yaani mtu mmoja ameomba kazi yani kwa majina tofauti, alafu uwezo wake mdogo, ndio unaona mwenyekiti majengo haya ambayo sasa tumempatia mkandarasi ambaye ametutengenezea jengo zuri kabisa la utawala, tukasema tuvunje. Kwa hiyo unaona tulianza mwezi wa 9 tumalize wa 12. Sasa mkataba umeisha jana, kwa hiyo tukaanza taratibu za kuvunja mkataba. Kwa hiyo kuna sheria za kuvunja mkataba na shukuru wataalamu wamefanikiwa hilo kulifanya. Sasa tunategemea na tumemwelekeza amalizie vyoo ili tuhamishe watoto ambao tayari tumewapanga watoto 102 watoke Kizumbi waje kwenye shule waanze, kwa sababu vyumba 4 vipo, jengo la utawala lipo, tunapungukiwa choo, kwa hiyo vyoo havijakamilika. Kwa hiyo tuseme nguvu awekeze kwenye vyoo ili angalau mwezi wa 3 watoto waweze kuanza kuhamia hapa. Kwa sababu na tayari mkurugenzi alishapanga na mkuu wa shule na baadhi ya walimu. Kwa hiyo hatuna sababu tena nyingine ya kuchelewesha watoto kuwapa safari ndefu wakati tayari serikali imeshaleta fedha nyingi. Na niwashukuru wananchi wa eneo hili walijitolea eneo la eka 4.5 bure kabisa. Kwa hiyo mimi binafsi niwashukuru sana kwa kuunga mkono juhudi za serikali, kwa sababu walitoa eneo bure na ndo tunapofanyia huu ujenzi. Kwa hiyo na wao wameonyesha nia ya kupokea mradi kwa namna hiyo. Baada ya kuingia huu mkataba mpya, tunatarajia mwezi wa 4 hao yamekamilisha hizi maabara. Manake zilizobakia ni madarasa yale mengine 4 na maabara zote 3 na jengo la kompyuta na maktaba. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kwenye mkataba wetu mwezi wa 4 au amekamilisha kazi zote zile. Lakini huu mkataba hautuzuii kuanza, wataendelea kujenga watoto wakiwa hapa. Kwa hiyo hivyo ndo tulivyokubaliana, kwa sababu vyumba 4 vipo, madawati yapo, jengo la utawala lipo. Kwa hiyo tukipata vyoo shule inaanza.
Mimi hoja yangu ni moja na ni ndogo sana. Hoja yangu inaanzia kule shuleni. Yale madarasa yaliyojengwa ni madarasa ya kiwango, sio kiwango, kiwango kikubwa.
Baadhi yetu sisi tumesomea madarasa ambayo dirisha na mlango huwezi ukajua, lakini ile shule ni shule nzuri. Ombi, shule zetu za serikali mara nyingi zimekuwa hazifanyi vizuri. Si kwamba walimu hawapo, walimu wapo, wana kiwango cha kutosha. Mimi nitoe rai, hiyo shule itakapofunguliwa walimu tuwasaidie. Sisi wazazi tuna wajibu mwingine wa kulea watoto na kuwasimamia wasome, sio ili mradi waende.
Mimi naitwa Mwalimu Maliki Yazid, ni mwalimu nayesimamia ujenzi hapa. Naomba sasa nisome taarifa fupi ya ujenzi wa shule hii. Serikali itupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 603,890,563. Kiasi cha fedha hizi kiliwekwa kwenye akaunti ya shule ya sekondari Kizumbi kwa ajili ya ujenzi wa shule hii mpya ya Igalukilo. Ujenzi ulianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2024 na ulitarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024. Wakandarasi waliokuwa wakijenga majengo haya walikuwa ni watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Sibam, mwingine alikuwa anaitwa Mas and Me, na mkandarasi wetu watatu alikuwa anaitwa Liakale Civil Work. Huyu Sibam ndio alikuwa anajenga haya majengo ambayo unaona hajakamilika. Lakini Mas and Me alijenga vyumba vinne vya madarasa vile ambavyo tumeviona vimekamilika. Liakale Civil Work yeye alikuwa anatujengea jengo la utawala. Hatua za ujenzi: Mas and Me ujenzi umekamilika wa vyumba vinne kama tulivyoona. Liakale Civil Work ambaye anajenga jengo letu la utawala yupo katika hatua za kupachika milango, kuweka miundombinu ya umeme na vyoo pamoja na kuweka samani za ofisi kama alivyotuambia mhandisi. Sibam yeye tulivunja naye mkataba na kazi hiyo sasa inafanywa na kampuni ya Liakale. Ndio maana umeona ujenzi unaendelea. Lakini fedha zilizotumika mpaka sasa tumeshatumia kwa mkandarasi Sibam, mkataba wake ulikuwa ni wa milioni 347, mpaka tunavunja naye mkataba tulimlipa milioni 145, na katika mkataba ule fedha iliyokuwa imebaki ni milioni 200,710,582. Mas and Me mkataba wake ulikuwa milioni 96 na tumeshamlipa fedha yake yote isipokuwa tumeweka fedha ya retention kama milioni 9. Hii tumebaki nayo kujiridhisha ubora wa kazi yake. Mkataba, amini kazi wakijiridhisha wahandisi wetu iko vizuri basi atalipwa. Liakale mkataba wake ulikuwa ni wa milioni 88 kwa ajili ya kujenga jengo letu la utawala, kichomea taka na lile tanki la chini la maji safi ilikuwa ni milioni 88, mpaka sasa tumemlipa milioni 71. Na mpaka sasa fedha iliyobaki ni milioni 219,163,582 ambayo tunaamini itakamilisha mradi wetu na shule yetu kuanza. Naomba kuwasilisha.
Jina.